Kubwa ambayo napenda binafsi nitoe pongezi za kutosha kwa Alhabibi Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdal sambamba na ndugu yangu rafiki yangu Sheikh Nurdin Kishki, ni juu ya kuonyesha jambo tofauti ambalo halijapata hapo kutokea katika mashindano yoyote ya Qur'ani katika nchi yetu, ni lile la kuwapa nafasi walimu wa madrasa, kuwapa hadhi na wao wakaonekana watu kijamii. Wallahi ni mara ya kwanza toka nchi hii inaumbwa kusikia eti kuna mahala wamepata ofa walimu wa madrasa eti walau kwa kupata kiwanja. Tumeshuhudia kwenye mashindano kwa mara ya kwanza walimu wa madrasa wanapewa viwanja wakajenge na wao. Subhanallah, nimetanguliza aya ya Qur'ani. Matajiri wa Kiislamu, watu wanaojiweza katika jamii zetu wamewasahau walimu wa madrasa. Walimu wa madrasa wamekuwa wako hoi sana, wengine hufikia mahala wakavaa kanda mbili nyekundu na nyeusi, lakini kama haitoshi, wengine kanda mbili zao wanafunga waya kwa chini. Kwa nini? Watu wenye fedha mpo, watu mnaomiliki makampuni mpo, mnasubiri nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kwenye Qur'ani, wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khairun lahum bal huwa sharrun lahum sayutawaquna ma bakhilu bihi yawm alqiyama. Na wala wasidhanie, wasifikirie wale ambao wamepewa, wamemiliki, waliofadhilishwa na Mola wao kuwa ni kheri kwao. Mungu anasema hiyo ni shari kwao, watafungwa makongwa siku ya Kiyama kwa yale waliofanyia ubakhili. Ndugu zangu, hebu tuwaenzi basi walimu wa madrasa, wakina Kishki, wakina Sheikh Abdul Qadiri, wawe mfano basi kwa jamii zetu za Kitanzania, wawe mfano basi kwa matajiri na watu wenye kumiliki fedha. Wajalini walimu wa madrasa. Watu leo huwaonea kinyongo kwa kuwapelekea walau shilingi 50 siku ya Alhamisi, walau shilingi 200. Wazazi husokoteka roho, maskini ya Mungu, kwa kutoa vitu vidogo namna hii. Inakuwaje? Walimu wa madrasa wanaishi katika hali ngumu sana. Watembeleeni, wapeni basi na wao waishi katika namna iliyo bora. Kwa hiki ambacho kimefanyika katika mashindano ya Qur'ani ni jambo kubwa la paswa kupongezwa na kila mtu. Wale watu ambao wanashindwa leo hii kuunga na kusapoti vitu kama hivi, wao husema tofauti tu, hutafuta kasoro tu na kusema tofauti. Mimi nasema hawa wamelewa ilmu, wamelewa ilmu imewatia ulevi. Sasa wanajikuta maskini, badala ya kuhubiri yaliyokuwa mazuri, lakini pia kuhubiri umoja wetu, wanashughulikia maulidi bida, wanashughulikia kutingisha kidole inakuwaje, wanashughulikia watu wenye ndevu hawafai, wao wanashughulikia kadha. Jamani, wakati umepita. Wakati huu ni wakati wa kuhubiri mambo ya msingi yatakayoleta tija katika jamii zetu. Leo wakina mama wa Kiislamu wamekuwa muhanga katika jamii zetu. Leo binti wa Kiislamu avae juba, avae niqabu, azibe, avae na soksi, lakini anapokuwa muhanga kwenye ujauzito, anapokwenda kujifungua, huchezewa mwili wake na vijana wadogo wa kiume maskini. Leo tunaacha kufikiria masuala ya maendeleo ya kujenga mahospitali, angalau wakina mama wapate hifadhi. Tunaongea vitu vya kutingisha vidole, tunazungumzia kufuga ndevu, tunazungumzia maulidi bid'a. Huu ni ulevi katika elimu, ndugu zangu. Nitaendelea. Wallahu wali salihin, wa salamu alaikum wa rahmatullahi.
الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع.